Karibu wateja zangu, hii ndiyo GuestYangu.
Nisitaki sasa wewe ukatangaze huko sio na nini na nini.
Namtangazia nani na siri yangu?
Ah, wenyewe bwana ukishaika wenyewe bure tena ukaenda mtaani tena huko na nani. Umeona eh? Au chumvi. Unakula?
Eh, nakula.
Anipe langu kabisa hapa.
Hela gani tena tumeona mfuko mzuri kama mimi unanigea chips jamani bure.
Wewe unasikia vibaya. Nakwambia hizo chips ni 1500.
Jamani kaka unanigeuka tena.
Wewe dada, chips bure? Hivyo unajua viazi wewe?
Kaka hapa tumeongea vizuri mimi na yeye mara unanigeuka.
Ah, wewe acha. Kakae pale baba.
Chips hizi kupimia kwa bei gani hizi?
Zabuku.
Za buku. Wewe hapa kama sipo chips unagawa bure. Si nimesikia hapa akija chips yale bure.
Umenisikia vibaya.
Hivyo una akili gani umri huo unashindwa kuelewa kwamba tunatafuta maisha, hii ndio penati penati. Chips hizi za kumjazia mtu kwa buku. Hivi unajua viazi ni jinsi gani vimepanda bei? Yaani sasa hivi kati ya gunia la bangi na gunia la viazi vinachuana, vyote bei moja. Na barabarani huko unavyosimamishwa na vyombo vya usalama mpaka unachanganyikiwa. Kiazi kukitoa Ludewa mpaka kije kifike hapa Bagamoyo kinatumia wiki mbili. Alafu unakuja unavigawa bure. Sijakupenda, ondoka kwenye biashara yangu. Sijakupenda, kanunue chips sehemu nyingine. Sijakupenda, kanunue chips sehemu nyingine, ondoka katika biashara yangu.
Jamani.
Unakimbiza wateja namna hiyo.
Aise, wewe unanielewa dada? Ah, jikatae. Sijampenda ubinti na usije tena hapa. Katafute sehemu nyingine ya kununua viazi. Wewe kiazi hiki unakipima kwa buku. Wewe una akili gani Samofi? Unaelewa ni jinsi gani napata tabu kuendeleza umradi?
Mradi uko wapi bwana wewe? Mradi wenyewe wa kisado.
Una ufirisi umradi. Nimetoka saizi kwenda kuongea na wawekezaji na penyeza penyeza katika memoranda zangu wa watu wanaowekeza kwenye bandari waje wawekeze katika mradi wetu hapa. Uwezekano huo upo. DP World wanaingia hapa wanawekeza kwenye chips.
Jana wakati kuna chips.
Si kazi yetu pale bandarini tulikuwa tunapeleka viazi tu.
Sababu kwa
Ila wakanambia tu tunavaa kanzu tu na mapajama.
wala bwana.
Akakae pale. Akae pale.
Nasimama golini nauza kama kawaida.
Oya, kakae pale kamenye viazi. Hapa golini sitaki usimame tena, wewe ni kumenya viazi tu. Sasa tuone utamuhonga nani viazi vibichi. Labda awe mjamzito, kwa sababu wale ndo wanakulaga membe mabichi, udongo na viazi vibichi.
Hayo masimango sasa.
Toka bwana, wewe kubwa zima unakuwa una maisha.
Sasa kwenye simu nimeona tuelewani.
Ni hatuwezi kuelewana kweli. Yaani kwenye simu mimi na wewe hatuwezi kuelewana.
Na ndio maana nikasema kwa heshima yako kama mtu mzima mwenzangu tukae kama hivi tusimame tuweze kuambizana mawili matatu.
Sio mawili matatu. Yaani wewe shida, wewe sikia nikwambia hapo juu tunaongea kama mtu una rafiki. Wewe nimekwambia mtoto mkali huyu unaingilia huku unatokea kule, saa hizi tena unataka kurudisha maongezi nyuma.
Mtoto mkali huyo ndio tunayemjia kwako, lakini katika mfumo wa tofauti sasa, kwa sababu mimi nina tajiri mwenzangu. Yule tajiri mwenzangu ndio amempenda huyo mtoto mkali ambao ni Kendi. Na niliongea na kakake huyu mwanao wa kiume huyu.
Chandimu.
Yani tumeweka mambo sawa kabisa. Nikasema hapana, kinidhamu na kiutu uzima lazima pia nikushirikishe kwenye hili, ili nikileta pale barua kusitokee mgogoro mwingine tena.
Sasa hapo mimi ninachotaka kujua ni kwamba ili mtu awe tajiri awe na vitu vitatu katika akili yangu. Ana nyumba,
So nyumba, majumba,
ana gari.
magari.
Huyo imeisha huyo. Huyo tajiri kweli. Kama ana gari na nyumba huyo tajiri. Kwa hiyo mkakati upoje?
Mkakati ulivyo hapa ni kwamba kwanza nataka nilete barua pamoja na mahari. Yaani ikiwezekana siku hiyo hiyo moja. Yaani mahari inakuwa ipo mfukoni hapa.
Barua ya nini barua? Si tushaongea kwenye barua kwenyewe kuna kashingi 10,000. We maliza mahari moja kwa moja. Hiyo 10,000 si unaweka tu unasema hii shilingi 10,000 ya barua, hii hapa mahari na mahari najibu hapa hapa tieni milioni 4 wazee. 4 pleni.
Mzee, unavyoona mtu tajiri unajua kama hela vile na nani na anakuwa na download au anachuma kwenye mti eh?
Sasa utajiri ni nini yani? Hebu what is the meaning tajiri?
Sasa mzee naye sio hivyo, milioni 4 huko unaonekana unatamaa mapema. Mahali wauzisha kwa milioni 1. Ile familia ukiingia yule ni tajiri. We kama mkwewe mtakuwa marafiki, atakuvusha, ataenda mbali na wewe.
Sasa milioni 4 mtu apate ugumu hapo mwanzoni kabisa. Ah, ndugu yangu. Kama anamnunua na kwake peke yake moja kwa moja.
Ah, kwa hiyo ushauri wako tuweke milioni ngapi?
Fanya milioni 1 tu ili hata wiki hii kesho siku mbili hizi nilete mahali.
Basi sikia. Mwambie aniletee 700,000.
Nimeipenda hiyo.
Hela yangu nyingine najua nitaipunguza punguza vipi hadi nitaipata hiyo milioni 4.
Nimependa hapo. Sasa lakini sikiza na kuomba bwana. We mzee ujue ni mkorofi unajulikana. Yule ni tajiri, naomba usimletee ukorofi kisa mkweo uanze kupiga makelele.
Ah, basi mwambie alete milioni 1 hiyo hiyo. Maana kumbe mambo yenyewe na masharti masharti. Mwambie alete hiyo milioni 1.
Niliandaa teni, nikupe teni hapa. Teni.
10. Acha bwana. Eh? Ah, wewe bwana na yeye bwana.
Ah, basi shika 5,000, kumbe niliitumia bwana.
Eh, si nimeona kuna 3,000 bwana huko.
Haya basi haya.
Ah bwana.
Azimeisha.
Acha bwana.
Sasa hapo kama unaniibia sasa bwana.
Ah, kuna sasa kuna chenchi na sasa wewe inakupeleka wapi mtu una gari unabakia na 500? Sasa wewe 500 una gari. Mungu akakubariki maisha. Unabaki na shilingi 500 mfukoni. 100 nini?
Ah, ila nampenda. Nampenda sana huyu. Yuko very funny.
Kendi mwanangu, mimi japokuwa sijakuzaa, lakini natosha kabisa mimi kuniita mama. Mimi ni kama mama yako. Mwenendo wako na tabia zako Kendi sio nzuri. Muondoka hapa nyumbani, umetokomea kabisa huko. Hujali chochote kile. Mpaka babako amekupigia simu ndio umerudi hapa. Kiukweli unanitia hata aibu. Hata ukiulizwa usichana sio kama hivyo unavyofanya wewe. Sisi pia tulitokea huko. Lakini nikaona haya hayana maana, nikaamua kukaa sehemu moja nikatulia. Sasa basi Kendi, ameshatokea mchumba. Ninakuomba hizo tabia zako hizo, akija kuzijua sijui kama ataendelea na huo uchumba.
Yaani mimi mama, labda tu nikwambie, mimi nimejirekebisha sasa hivi na nakuahidi nitaacha kila kitu.
Sio ujirekebishe kwa maneno yako. Mimi nataka nione vitendo, nijue kweli sasa hivi Kendi amekuwa mtu mzima na ameamua kusimama sehemu moja. Sio leo unaolewa, kesho umeenda umeachika. Miezi miwili haupo, miezi mitatu upo hivi. Ah, mimi sipendi bwana.
Ah, kweli mama, mimi nitatulia tu, maana maisha ya kuhangaika kwa kweli nimeyachoka. Bwana niolewe zangu nikatulie na mume wangu tujenge familia tu. Kweli tena.
Sawa.
Najua ndugu yangu Bwana Mwaluvanda, mimi cha kwanza nitangulize samahani kwako ndugu yangu. Maana kusema kweli mimi nilikukosea sana sana. Mpaka kwenda kukushtaki kwa mwenyekiti. Nimekuja kugundua kwamba mimi ninakosa.
Ndio.
Sababu wewe ni rafiki mwema kwangu. Na ndio maana ukajaribu kutaka mimi maisha yangu uyasimamie. Kwa sababu unajua kabisa kwamba mimi kichwa changu mafuta taa.
Sasa.
Na mara nyingi mimi naweza nikasema kichwa changu mimi naweza nikasema ni kichwa cha kuku. Sasa yani ni mtu wa kupoteza kumbukumbu. Sababu ni muda mrefu nakumbuka kuna kipindi nilishika hela. Nilichokifanya hakuna hata cha maana nilichokipata na hata nilichoambulia. Lakini kwa hili uliweza kunifanyia mpaka ndugu yangu kuamua kipato changu kukabidhiwa wewe kunijengea nyumba. Mimi nakushukuru sana.
Kwanza nikutoe wasiwasi. Ulinikosea lakini kwa sababu mimi nakujua, mimi ni rafiki mwema kwako. Mimi ni mtu ambaye navumilia sana hasira zangu, najua na control hasira kuliko chochote. Kwa hiyo mimi nimeshakusamehe na ndio maana mpaka leo tuko pamoja na tunaendelea kufanya mikakati yako mingine. Ushanielewa? Alafu kingine, nataka ujue kitu kimoja kwamba mimi najali maisha yako na napenda maisha yako. Yaani mimi ni rafiki wa kweli na wewe kwa sababu hata kwenye ile nyumba mimi pia na kafungu kangu pia nimekaongeza pale, wewe hukujua tu. Lakini kwa kuwa umejua na leo umetambua hicho kitu, mimi nashukuru. Sababu nashukuru kwa sababu akili hapo ndio imekuwa. Nataka kitako huyu rafiki kijiko awe hivi. Sio, umeelewa vizuri eh? Rafiki hata hiyo kofia. Nadhani nikienda Nairobi kuletea zile kofia kali. Sio, umeelewa? Kwa sisi ni marafiki, sisi ni ndugu.
Mimi nashukuru sana kwa kulitambua hilo ndugu yangu. Ila kitu kimoja tu. Sasa hivi mimi nimekuwa, sasa hivi naweza nikasema na mimi najikuta kama ni bosi katika mabosi.
Sasa.
Maana sasa hivi nacheka kibosi, nacheka kinyamwezi zaidi.
Ila wewe rafiki yangu, nataka nikuulize kitu kimoja. Unajua kuna kitu nataka nikuulize, ila naona kama vile nitakuuzi. Ila leo naomba nikuulize.
Hapana. Niulize.
Ila usikasirike.
Wala sikasiriki.
Wewe bwana, ajira yako hauna ajira kiufupi. Lakini una simu nyingi kama vile labda una makampuni 800. Kwani hizi simu nani anakupiga kwenye simu? Au ni fundi simu kimya kimya?
Hapana. Kuna kitu ambacho mimi usichokijua Mwalupanda. Mimi nachezesha. Yani ni mchezeshaji, yani najitegemea. Unaweza ukasema sina ajira, lakini nikiamka asubuhi mimi na michongo ya viwanja na michongo ya mashamba. Kwa hiyo hapa nilipo simu zozote unazoona hapa, mimi naweza nikasema sasa hivi nimekuwa dalali wa kimataifa.
Bwana poa bwana, ina noma.
Ah, bwana.
Poa ndugu yangu.
Vipi bwana, mbona tunaitana nje? Begi unaenda kufulia kazini au?
Hapana Swaiba.
Eh.
Nimekuita hapa na mambo mawili matatu ya kuongea na wewe.
Ehe.
La kwanza ni kushukuru kwa muda wote ambao umeniweka hapa nyumbani kwako. Lakini itoshe kusema sasa inatosha. Mimi nitoke nikahangaike sehemu nyingine.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo GuestYangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu.